Yuko hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini yuko hapa mzee Hassan Venga ambaye ni chief ama ni Watanzania wameisubiri kwelikweli hii siku Oktoba. Nani atakuwa mbabe hapa? Kwa kawaida Luis Jose Miquissone, nahodha wa Simba, walishafungwa katika uwanja hapa na tayari wameshafika hapa. Yasir Ibrahim wanacheza kwa taratibu kabisa. Al Ahly bado hapo kwao. Yasir Ibrahim anaisogeza juu sasa, jaribu kumbana Pestau. Pesa anajaribu kuingia ndani, mwamuzi anasema twende. Luis Jose Miquissone, Miquissone tena Mohamed Hussein, Luis Miquissone, Chama Mwamba Lusaka, Henok Inonga Baka Varane, Shomari Kapombe, Chama,
Kama kawa mjomba.
Henok Inonga Baka, Mwite Varane, mlinzi wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Eh.
Luis Jose Miquissone dhidi ya waajiri wake wa zamani Chama. Samir Yasin. Mechi imeanza kwa mbinu kubwa kwa timu zote mbili. Samir Yasin Said Selemba cheza mpira mrefu sasa ule, cheza vizuri Al Ahly, jaribu kuondosha mpira ule. Rami Rabia, ni goal kick. Goalkeeper Ali El Shenawy anatoa maelekezo. Mechi imeanza taratibu, lakini kwa maarifa makubwa Injo, manake ni kuhofiana kwenye mechi ya kwanza.
Bado tahadhari ni kubwa kwa timu zote mbili. Tazama hata selection ya vikosi, unaona kumekuwa na tahadhari kubwa kwa makocha, kiamini kwamba ni mchezo ambao wanatakiwa kufanya kazi kubwa kwelikweli kuhakikisha vitu vinakwenda sawa, hasa kwa upande wa Simba. Wengi wamekuwa surprised na wachezaji Kibu Dennis wakiongoza safu ya kushambulia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi,
Ni kona sasa, faida kwa Al Ahly. Wacha tuone watafanya nini. Nataka kujipanga vizuri kabisa. Reda Slim yuko kucheza kona ile. Reda Slim cheza kona fupi, weka mstari ule. Reda Slim tena ananyunyiza cross ndani kule katika nafasi leo. Henock Inonga Baka anaondosha. Kibu Dennis Prosper Rastaman Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anamwekea Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis nyepesi sana kwa goalkeeper. Sasa Al Ahly wacha tuone afusha sasa, anajaribu kuweka katika nafasi Pestao nje, Pesimuzi Tau.
katika nafasi ambayo hata yeye mwenyewe haamini kama amepeleka ule mpira nje. Magdafsha alizunguka na kuweka pass kwenye njia, penetration pass, lakini Percy Tau shindwa kuitendea haki. Pasi nzuri sana ambayo ametekewa kwenye njia, labda amerejesha ule mpira ulikotoka, wangeweza kupress kwenye kamba za wekundu wa Msimbazi.
Mohamed Hani anatafutwa, Hani jaribu kuingia Percy Tau, refa anasema ni free kick, eneo zuri sana, faida kwa miamba ya Afrika. Al Ahly alikuwa anakwenda ni Percy Tau Muzi
Fabrice Ngoma hakucheza mpira kwenda kumgusa Percy Tau ambaye alikuwa anaelekea kwenye lango la Simba. Ni foul, lakini Ali Salim akiwa na jukumu la kupanga ukuta wake vyema. Mohamed Magdafsha ni kati ya wachezaji wenye uwezo mzuri sana wa kupiga mipira ya kutenga, vile vile Percy Tau na yeye akiwa kwa ukaribu, akiona kwa namna gani anaweza kuvusha huo mpira katika ukuta wa wekundu wa Msimbazi ambao umepangwa na mlinda mlango Ali Salim, mwenye mguu wa kushoto ama mwenye mguu wa kulia. Nasubiri kuona filimbi ya mwamuzi.
yuko pale Percy Tau na Afsha Magdi Nana anacheza free kick hii. Tazama hii, Afsha jaribu kucheza ndani kule, cheza Ali Salim anafuta ile mpira unakwenda nje, ameshavuka goal line, kona. Alipenyeza mpira ule vizuri. Fabrice, refa anasema ni free kick. Mwalimu wa midfield Fabrice Ngoma yuko chini, referee anasema amechezewa foul. Ni eneo zuri kwa Simba kama atakuwa na maarifa makubwa. Yuko Chama, yuko Saido.
Mohamed Kuka kwenda kucheza mguu wa Fabrice Ngoma, Kwa mujibu wa mwamuzi ambaye wanapo faida wekundu wa Msimbazi kutenga huo mpira. Wapigaji wa mipira ya kutenga kwa Simba ni wachezaji wazuri katika eneo hilo, na mwalikanyagwa Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anajaribu kutafuta nafasi kwa Simba. Saido anaondoka na kumwacha Chama sambamba na Luis Miquissone. Subiri kuona nani ambaye anaweza kunyoosha mpira kutoka kwenye eneo lile ambapo umewekwa,
Yuko pale Chama, bila shaka atapiga mpira ule na tafakari kweli kweli. Ni mchezaji mwenye big brain, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Feint. Tazama anavyomchungulia goalkeeper Mohamed El Shenawy. Tazama, hii ni live kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Chama wamemwambia katika chombo ama chumba kile cha control room ya VAR kwamba nenda kaangalie.
aende kujiridhisha yeye mwenyewe kama alichokiamua ni sahihi ama kinaweza kuwa tofauti. Lakini kwa picha mnato
Yuko pale referee Dahane Beida kutoka Mauritania, wakiangalia uwezekano wa kuwepo mkwaju wa penalty katika eneo hilo. Kahraba Mahmoud Suleiman alikwenda kupambana, referee yuko pale. Huu ni mfumo maalum wa kumsaidia mwamuzi pale ambapo hakuona vizuri. Video assistant referee anajiridhisha pale, referee kutoka Mauritania Dahane Beida. Wakati uwanja wa Benjamin Mkapa kimya kimetawala, watu wakifikiria nini kitatokea pale, bado anajiridhisha zaidi ya mara moja. Wacha tuone nini kitatokea. Mechi imesimama, na hapo unapoona kwenye chumba maalum cha VAR, referee anarejea sasa uwanjani baada ya kuona. Anasema nini? Anasema hakuna mkwaju wa penalty.
walazimisha kufanya makosa.
Miquissone, Mzamiru Yassin, Chama, Luis Miquissone, mwamuzi asema nyanyuka. Kaza msuli, boli ipigwe. Henock Inonga Baka Varane yupo kwenye pressure, cheza Shefondo Malone, anajiamini kweli kweli. Shefondo Malone anaondoka, cheza mpira mrefu kumtafuta Kibu Dennis Prosper, mpira unaingia katika njia ya Al Ahly. Aliou Dieng sasa ni zamu ya Ahly kushambulia. Kahraba anamwekea katika nafasi, Slim weka ndani kule, bao zuri kabisa linafungwa hapa na Reda Slim. Ni miamba ya Afrika, Al Ahly wanaitikisha Dar es Salaam na wanafurahia bao hapa la kuongoza. Henock Inonga Baka na Duatu, nini ambacho kimetokea? Wamekuwa ni wengi sana wanapokaba, mpira unaingia katika njia ya Al Ahly. Aliou Dieng sasa ni zamu ya Ahly kushambulia. Kahraba anamwekea katika nafasi, Slim weka ndani kule, bao zuri kabisa linafungwa hapa na Reda Slim. Ni miamba ya Afrika, Al Ahly wanaitikisha Dar es Salaam. Mahmoud Suleiman anapoteza Sadio Kanouté, mwamuzi asema ni free kick. Eneo lingine zuri, yuko pale Chama Mwamba Lusaka, jaribu kuweka ndani kule. Saito Mohamed Hussein, Saito Godfather Bujumbura, antibiotic, weka cross kumtafuta Baleke, bado ongeza ndani kule. Yes! Ni Rastaman Kibu Dennis Prosper. Usimkatie mtu tamaa katika maisha yako. Raia wa kigeni wanaifurahia Simba ya Dar es Salaam inafanya makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mahala ambapo wanaweza akageuza maji akapanda mlima, mahala ambapo wanaweza kapenya katika tundu la sindano kama ngamia, ingawa haiwezekani. Mwamba wa Lusaka mwekea Kibu Dennis Prosper. Simba anaanza kushangilia Dar es Salaam, wanashangilia usiku na wengine usiku wa manane.
Bila shaka watashangilia ndani kabisa, anaitoa kwa nje, anakutana naye Fabrice Ngoma. Sasa ni Sadio Kanouté, ni kona kwa mnyama Simba, amecharuka sasa mfalme wa nyika.
Deflection, mpira ambao unatoka nje na kuwapa kona wekundu wa Msimbazi. Setup nzuri ya midfield teacher Fabrice Ngoma. Ni shambulizi la Putin Sadio Kanouté, mpira ambao unamgusa mlinzi wa Ahly na kutoa mpira nje, kona kwa wekundu wa Msimbazi.
Anakwenda kucheza kona ile, Godfather wa Bujumbura Saidoni Manzonkiza anaiweka ndani kule, kuna nafasi nyingine, maajabu haya ya Henock Inonga Baka Varane. Ni Sadio Kanouté Putin, Moise Katumbi naye anasimama. Simba naibadilisha Dar es Salaam kuwa nyekundu. Al Ahly wanaonja joto wakati wa Dr. Damas Ndumbaro pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, wanashangilia. Ilikuwa ni kona ya Sadio, amejaribu kuizungusha katika engo ngumu sana. Alshanawi ameona manyoya tu. Simba wanabadilisha kila kitu hapa, ni kama wanaweza kuchota maji kwenye ndoo akajaza bahari ambayo haiwezekani, lakini imewezekana. Putin, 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 Sadio Kanouté, Simba 2 Ahly 1.
Hawakuwa na
Mara zote Simba wanapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, yale ambayo unadhani hayawezekani yanaweza yakawezekana wakati wowote. Miamba mikubwa ya soka imeanguka katika uwanja huu, na hapa ameshapindua scoreboard baada ya kuongozwa kwa bao la Reda Slim. Sasa wamerudi, wamechukua uongozi katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League, na mashabiki wa Simba wanashangilia kwa wazimu mkubwa wa soka. Dunia iko Dar es Salaam, Afrika iko Dar es Salaam, na wanaocheza ni Ahly. Free kick ile anajaribu kuingia ndani, weka cross ndani kule, wanasawazisha bao, wanasawazisha bao. Mahmoud Kahraba. Imekuwa ni tofauti ya dakika chache sana ya kwenda kunyamazisha tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni 2-2. Mahmoud Suleiman Kahraba, tazama ilivyokuwa imechezwa, kulikuwa na kosa kosa, ikamkuta nyepesi sana, na aliyefanya kazi kubwa ni Dennis. Nafasi nzuri, Mwamba Lusaka Chama Saido anagonga besela ile Fanalek anaitoa tena Chama Mwamba Lusaka, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Simba anachukua tena boli, Mohamed Hussein anasakwa hapa, Ahly Putin anamwekea Mwamba Lusaka Chama, Chama anapoteza mpira.
Nunez opened the scoring for Uruguay in the 42nd minute at the Centenario Stadium. Nicolas de la Cruz then scored in the 77th minute to secure a 2-0 win for the hosts. It was La Celeste's first win over Brazil in 22 years. After the game, Nunez shared his thoughts, saying, via SB Nation, "We started talking about this game after Colombia. It was a difficult, direct rival, but we played a great game when it came to attacking and defending, and today we won." He added, "It had been 22 years since we beat Brazil, and they are a very strong team, that's clear. We can celebrate making history. I came to leave everything on the field, and I think it was noticeable today, so I'm happy with the victory." With the win, Uruguay moved into second place in the CONMEBOL FIFA World Cup qualifying table, 5 points behind Argentina. At the club level. Meanwhile, Nunez has been in good form for Liverpool this season. He has scored 4 goals and provided 3 assists in 10 GA.